Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, Uingereza ilitoa taarifa za kuonekana viashiria vikubwa sana vya majeshi ya Urusi kupitia kwa rais wake Vladimir Putin kufanya maandalizi ya kufanya mashambulizi katika maeneo mengi sana ya taifa la Ukraine. Na kwa kile ambacho kiliweza kuripotiwa kwa tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 ni kuonekana sasa dalili halisi za Rais Vladimir Putin kufanya mashambulizi tayari kwa njia ya silaha hatari sana kwa wanadamu zinazoitwa nuclear. Na kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitokea hasa katika vita ya Urusi pamoja na Ukraine, bado imezidi kuthibitika ya kwamba Urusi amekuwa ni mchokozi wa kufanya mashambulizi hasa kwa raia ambao hawana hatia katika vita inayoendelea kati ya taifa lake pamoja na Ukraine. Kwa kile ambacho leo tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 tokea shambulizi la kombora lililoweza kurushwa na majeshi ya Urusi katika eneo linaloitwa Luhansk katika kijiji ambacho kipo katika mkoa huo. Na hata hivyo sasa ilionekana kombora hilo lilirushwa kutoka umbali wa mita zipatazo 300 hasa kutoka katika kiwanda cha nishati kinachoitwa Vivide Koinsek. Na hata hivyo kombora hilo lilileta madhara makubwa sana baada ya kuweza kuua watoto takribani watatu na watu wazima wapatao wanne. Na watoto hao kutokana na DW ilielezwa kwamba walizaliwa kati ya mwaka 2015 na mwaka 2021. Asante kwa kusikia taarifa hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine kweli.